Wiki iliyopita Alikiba alikuwepo Kenya kwa ajili ya kusalimia familia yake na nini, na hivi karibuni kuna stories mbalimbali ambazo zilikuwa nyingi sana zikisema kwamba Alikiba pamoja na mke wake wanaachana. Of course hatujajua imeishia wapi, lakini baada tu ya Alikiba kwenda Kenya, watu wengi tukahisi kwamba huenda sasa hivi mambo ni shwari kabisa kati ya Alikiba pamoja na mke wake, japokuwa mke wake alikuwa anahitaji shilingi milioni 4 kila mwezi kwa ajili ya kuwatunza watoto wake. Na sasa hivi kama ambavyo unajua, Alikiba pamoja na Bi Amina tayari wamefanikiwa kupata watoto wawili, hivyo mtoto mmoja kwa mwezi atahitaji milioni 2, na Alikiba na watoto wawili kwa Bi Amina. Ndio maana Bi Amina akasema kwamba ili pesa imtoshe kabisa itabidi Alikiba aweze kutoa shilingi milioni 4. Lakini pia ikasemekana kwamba alikuwa anadai taraka moja kwa moja kutoka kwa Alikiba. Lakini baada ya siku chache tukaona kwamba Alikiba ametoka Tanzania na moja kwa moja kuelekea Kenya kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Hivyo mpaka sasa hivi hatujajua vizuri kama ni kweli Alikiba pamoja na mke wake wamerudiana au wanaendelea na process za taraka na nini, mpaka sasa hivi hatujajua. Lakini kuna this video ambayo inamuonesha Alikiba akiwa nyumbani kwa Bi Amina anacheza vizuri kabisa, huyu mtoto wake wa kwanza ambaye amezaa na Bi Amina. Sasa kupitia hii video hapa chini utaiona miguu ya Alikiba, na hii miguu imeleta gumzo kubwa sana. Watu wanasema Alikiba aliumia au Alikiba alifanyaje, kwa sababu kuna vidonda ambavyo vinaonekana na ni vingi kweli kweli kupitia mguu wa kulia na mguu wa kushoto wa Alikiba. Watu wanajiuliza Alikiba hapa alifanyaje, mbona hatujai kuona? Of course kuna sometimes Alikiba anavaa bukta, lakini hivi vidonda pamoja na haya makovu imekuwa ni ghafla sana. Watu wanajiuliza ni nini haswa ambacho kinamsibu Alikiba, au huenda aliweza kuumia huko mpirani. Na of course kama ambavyo unajua Alikiba ni mtu ambaye anapendelea sana kucheza mpira na nini, huenda aliweza kujichubua huko na nini akaumia. Lakini maswali ni mengi sana mpaka sasa hivi watu wanahofu kwamba Alikiba hapa ana shida gani, mbona makovu ni mengi sana na hajatuelezea kwamba anasumbuliwa na nini. Hilo ndio jambo ambalo limeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram na watu wengi wanajiuliza. Lakini vile vile tujue tu kwamba sasa hivi huenda Alikiba pamoja na mke wake wakawa wameweka mambo sawa kabisa na kuweza kurudiana, kwa sababu Alikiba alienda Kenya akakaa kama siku mbili ndani au nyumbani kwa Bi Amina. Watu wanafurahia sana leo hii wakisikia kwamba Bi Amina pamoja na Alikiba wamerudiana, itakuwa ni furaha sana kwa watu, kwa sababu Bi Amina alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana maneno, lakini sasa hivi inaonekana ametulizwa na ameacha kabisa kuposti yale maneno ambayo asilimia kubwa ya watu walihisi kwamba anamsema Alikiba, lakini sasa hivi amepunguza kabisa na ameacha. Asante sana. Hapo chini andika comment kuhusiana na muonekano wa Alikiba ulioleta gumzo na kushtua watu wengi sana kupitia Instagram. Unahisi ni nini haswa ambacho kinamsibu Alikiba na kimepelekea makovu kama haya miguuni? Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea stories pamoja na habari mbalimbali.